Kuna taarifa unaweza kuitiwa lakini sio kama hii ya leo. Hivi inawezekana nikasave namba ya X?
Siwezi.
Amna, sijasave kwa sababu ishafuta.
Yaani zote ninazo.
Sina ex.
Mpenzi wangu mtata sana.
Siwezi kuwa naye sababu mke wangu nampenda sana.
Yeah, mimi ninao.
Umemsave?
Yeah.
Nimefika mwanangu, lakini wadau wananiru sijamfahamu. Hebu nielekeze, wewe si unaniona hapa? Huyu ambaye yuko katikati?
Eh.
Ah, basi umemaliza mwanangu. Mimi sijawahi kupewa dili feki. Mimi nitoke nyumbani nifike hapa. Oya. Mtazamaji wa Jambo Tanzania Media, kuna taarifa unaweza ukaitiwa. Kuna taarifa unaweza kuitiwa lakini sio kama hii ya leo. Na ukaenda vizuri tu, lakini hii ya leo na mashaka na wasiwasi kwenye moyo wangu. Hii ni Jambo Tanzania Media. By the way, hakikisha una like na subscribe. Niko hapa sasa kwa ajili ya kukuletea umbea niliokutana nao leo, mtu na mpenzi wake. Hivi kweli jamani? Kweli? Inawezekana kabisa. Hey. Wale pale, unaona wale pale? Mimi naenda kuzungumza nao, alafu nitakwambia kwa nini nakwambia mtu na mpenzi wake kitu ambacho amefanyiana. Hakikisha una like na subscribe. Hii ni Jambo Tanzania Media, nyuma ya kamera Indostan, mimi naitwa J Waladha.
Elewa chakali, siku leo watu watulali, nitamwaga dolali.
Usiseme, usimwambie mtu, usubscribe alafu nikwambie jamani za saizi. Kwema kabisa. Naona mmechili wanangu, nini fresh kabisa. Ah, nikasema sio mbaya nije niwatembelee. Inakuwaje?
Kama kawa.
Zuka.
Fresh.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Nimesikia vitu hapa, nimesikia viskendo fulani hapa kwenye huo mtaa, nikasema nafika, nikapigiwa simu nafika mwanangu. Ni hapa au nimekosea?
Skendo gani hiyo?
Ah, kuna mtu nasikia hawaelewani, mtu na mpenzi wake hawaelewani kabisa yani.
Kwenye huu mtaa?
Kuna dogo mmoja anaitwa Fun Music. Mimi nimepigiwa simu na mwanae wa karibu kabisa yani, kwamba oya kuna demu wake wamezinguana, alafu vitu vyenyewe vya maajabu.
Ah, vitu vya maajabu ajabu. Huyo demu wako unamjua?
Mimi simjui, ila nimeelekezwa. Kuna mwana kanisonteshia pale, kaniambia nenda kwenye kijiwe kile utamkuta.
Ah, ina sija kana ina
au Oi. Wewe unamjua huyo?
Nani?
Kwanza nikae mimi mwenyewe ninapopenda umbea. Huyu Fun Music bwana ameshavuruga huko kwa mpenzi wake. Sasa mimi nataka kujua hapa, nimeambiwa yuko hapa hapa, yupo hapa.
Anasikia tu sifa zake, watu wanamsemea kwamba ni msanii ambayo yani tofauti na wengine. Ni msanii ambaye yani
Naona nyie mnanichanganya, ngoja nipige simu hapa. Mimi sijawahi kupewa dili feki. Mimi nitoke nyumbani nifike hapa.
Oi.
Oa ni aje?
Shwari, ishu vipi bwana?
Fresh mwanangu. Ile sehemu ulionielekeza kwamba kuna demu wa Fun Music. Nimefika mwanangu, lakini wadau wananiru sijamfahamu.
Mimi nimepita muda si mrefu nimekuona hapo, naona kama umekaa nao, mbona sasa, mbona hapo? Demasi mbona yupo naye, mbona hapo?
Sasa si ndo nawauliza hapa, watu wananiruka.
Hapo ulipokaa hapo ni wakati ni wananiliwe wamekaa pembeni yake hapa, baada ya dada mwingine hapo anayefuata huyo.
Huyu ambaye yuko katikati?
Eh.
Ah, basi umemaliza mwanangu. Wewe mbonyeza simu vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kwa mimi nimefika hapa najiongeresha, nazungumza mengi, kumbe unanchora.
Sio na kuchora. Basi tu.
Vipi wewe na Fun Music nasikia sio poa yani. Yaani ampiki chungu kimoja sasa.
Nani kakwambia?
Za mtaani hizo. Mimi nimepigiwa simu, najua sisi tukipigiwa simu na watu wa karibu lazima tusogee. Za mtaani hizo.
Hivi unavyomwona Fani yule anaweza kaachwa kweli?
Kwa nini asiache? Sinasikia au umeachana naye, sijui kila kinani, sijui mambo ya muziki upendi na vitu kama hivyo, mambo kibao, show hamna saizi, yani mambo kibao, mengine hatuwezi kuzungumza hapa.
Hamna, Fani mimi ni baby wangu, nampenda na namsupport.
Kabisa.
Tupo sawa, namsupport.
Hamna ugomvi?
Hamna, napenda anachokifanya.
Kwa mlikuwa mnatupanga?
Sio tunawapanga. Ni maneno tu zewe mnavyoyasikia mtaani mnayachukulia.
Hebu mpigie simu. Anapiga simu. Sasa anapiga simu.
Eh, anapiga.
Rafiki yako huyo?
Rafiki yangu sana, sio tumsikilize.
Mbona ulinificha?
Siwezi kuongea kabla hajaongea.
Ah, kamkubwa naye pale akamute kabisa. Oya, mimi sielewi jambo hapa. Nasema ah, haya bwana. Mimi niko zangu huku. Ehe, inaita.
Leo mami.
Baby.
Mambo.
Poa, uko poa?
Ya, niko fresh. Vipi wewe?
Mimi niko.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oya Fani.
Oya.
Bwana, mimi niko na mtu wako hapa bwana. Mbona nasikia mabebi baby wakati nasikia mmezinguana kinoma?
Hapana, tujazinguana kile chochote tu. Mbona jana tulikuwa naye?
Kweli?
Ya, tuko naye geto.
Kabisa.
Ya.
Bwana, mimi nimepigiwa simu kurupu kurupu, nikakimbia nikasema, hey, mambo ya town haya, wanasikia mpiki chungu kimoja mwanangu, mambo ya muziki anakuteka sana nini, hata uko vizuri na bebi wako.
Hapana, tumetoka naye mbali sana. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Nampenda.
Sasa mimi nataka nikufanyie surprise moja. Mimi niko mtaani kwenu huku.
Ya.
Niko na wanao, niko naye pia. Kama unaweza ibuka hapa chap tupige story.
Ah. Haina noma, ngoja niibuke. Pande zipi?
Hapa mtaani kwako hapa kwa mwanao mmoja hivi hapa na mtengeneza dread hapa mwanetu mmoja hivi.
Ah, hapo saluni eh? Haina noma, ngoja niibuke.
Lakini wakati unakuja hebu mbusu hapa nisikie. Ngoja nisikie hapo. Hapo hapo ndo nataka nishike.
Mami.
Mbona sisikii chumu hapa busu?
Ah.
Ai, ai, oya nimeisikia. Umeshinda.
Haya.
Umeshinda. Sasa namuita. Uwe upe sio wangu. Uwe upe ndakuwa nimesingiziwa. Ah. Music mwenyewe. Master. Master, sisi tupo kwenye picha hapa kwanza. Hebu show na sisi kwanza hapo afu kesi zetu ziendelee. Yuko Music karibu hapa.
Mageto, mageto. Kwa nini niende ghetto? Kwani ghetto
Sasa hizi. Umeona bwana?
Jana amekuwa ghetto.
Sasa bwana, kama kawaida tuko na Fun Music, tumekutana naye hapa na tunatakiwa tupige naye story mbili tatu, lakini nafikiri utakuwa umeona kilichokuwa kinaendelea. Bwana, umefurahi kumuona baby?
Yeah, nimefurahi sana.
Kabisa?
Yeah.
Kabisa kabisa.
Sana.
Sasa mbona tulikuwa tunapangana, oh hatuelewani mambo nini mambo nini?
Hapana, tunaelewana vizuri tu.
Sijaona, nataka mkumbatio mmoja hapa. Ili ni proof. Mkumbatio mmoja hapo. Yeah, wow, wow, wow. What a hug. Hapo sasa nimeelewa hapo. Hapa sasa nimeelewa. Hebu ngoja nichuchumae sijui hapa au nikae hapa katikati. Yaani ujue nina mambo mengi mimi. Bwana, vipi kuhusiana na mambo ya music? Nimesha approve wewe na mtu wako mko fresh kabisa. Vipi kuhusiana na muziki sasa hivi?
Muziki wa sasa hivi unahitaji changamoto, unahitaji akili nyingi, mawazo, fikra nazo. Lakini namshukuru Mungu tunafanya muziki na tunaendelea vizuri kabisa kwenye muziki wetu.
Sasa ukaamua kujiita Fun Music, kwa nini ikawa hivyo?
Fun Music yani ni idea ambayo mimi mwenyewe binafsi yangu ambayo niliipanga kwamba sio ni yani kwamba kutokana na muziki ambao naufanya, kwamba mwanangu akanishauri kwamba mwanangu katika kuchagua chagua majina ile niitwe nani katika muziki hivi na hivi, jamaa akaniambia niitwe mdogo wangu mmoja hivi, ndio akaniambia bro, kuna jina ambalo nimelipata Fun Music, vipi hilo jina? Nikaona liko sahihi tu, kwa hiyo nikaamua kuitwa Fun Music.
Sasa ni muziki wa aina gani unafanya?
Mimi nafanya muziki wa Zuku ndo ambao naufanya.
Okay.
Yeah.
Una ngoma kama ngapi sasa hizi?
Sasa hivi nina ngoma mbili ambazo nimeziachia, ama piano moja na nani moja, yani muziki wangu ambao original ambao naufanya.
Okay. Kwa hiyo umeamua kuingia kwenye muziki wa trend kidogo. Kwa nini umeingia kwenye mapiano? Umehisi ndio kusema ambao unaweza ukatokea?
Of course ni kubadilika. Unajua msanii hatakiwi kufanya kitu kimoja.
Nimelewa chakali, siku ya leo watu hatulali, nitamwaga dolali kama wanga sisi hatulali. Nisendi mageto, mageto, mageto. Kwa nini niende ghetto? Kwani ghetto kuna nini? Kwani ghetto kuna nini? Leo, leo hatulali. Leo, leo hatulali.
Kuna vitu vingi inabidi yani ufanye hata mshabiki wako ambaye anakusikia kwenye nanilia, yani kwenye masikio yake kwamba anajua kwamba mshikaji anajua na anafika.
Okay.
Hususan sisi wasanii wadogo inabidi tufikiri, yani tuwe tunawaza sana, tunafanya kila kitu ambacho tunaweza kuwavuta washabiki ili waje kwetu.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nimekuja kwenye genge yako hapa nikaambiwa bwana, hii mitaa nikipiga tu simu moja unafika, ndio maana na wewe umefika. Nikakutana na washikaji hapa, niko na mshikaji pia hapa. Labda huyu mwanao unampata huyu?
Ya, huyu mwanangu sana.
Sana eh?
Yeah.
Mimi nataka kuulize swali moja tu. Bwana, muulize swali mwanao.
Mimi swali ambalo nataka nimuulize mwanangu bwana hapa bwana huyu bwana. Nataka niambie hii nyimbo mpya, nimemake jana nilikuwa naye akaniambia kuna nyimbo mpya anataka kuitoa. Mimi sijaisikia bado. Nataka nijue nyimbo mpya ni nyimbo aina gani ambayo anataka kuiachia sasa hivi.
Wimbo mpya ni Amapiano ambao nataka niuachie. Na nilimwambia kama mwanangu kwamba nina wimbo mpya njoo tusikilize hivi na hivi studio, lakini kutokana na harakati zake nyingi akakosa, lakini nikamwambia kwamba nina jambo, lakini hilo jambo lenyewe kwamba sio punde, lakini nina jambo ambalo nitaliachia.
Okay.
Yani.
Sasa umemsikia mwanangu? Niko na dada pia hapa, naye nataka kuulize swali. Mambo?
Poa, vipi?
Wewe unaitwa nani? Tumefika hapa mambo ya umbea umbea, hatujasalimiana, hatujafahamiana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nunu.
Muulize swali mwanangu.
Swali. Swali langu mimi ni kwamba atuletee nyimbo tusikilize mashabiki zake.
Labda kwa mtu ambaye anataka kufahamu ni changamoto gani ambazo unazipata ambazo unazo sasa hivi unatamani mtu akusaidie hizi changamoto ziishe ili uweze kufika pazuri, kwa sababu mimi nimesikiliza nyimbo yako nzuri sana kinoma noma, yani bonga moja ngoma inachezeka, inaweza kuchezwa kila club. Changamoto ni ipi ambayo inakukabili ambayo unatamani watu wakusaidie?
Bro, changamoto ni nyingi sana ambayo unahitaji support. Sababu unakuta wimbo mkali unatoka, lakini promo ndio inakuwa changamoto upande wa video naye. Alafu pia kwamba ukiangalia mimi naimba kwamba yani naimba kama hivyo ambayo wimbo wangu mpya kwamba umeusikia ni mkali sana. Kwa hiyo unahitaji promo ya hali ya juu, lakini ndio hivyo unakuta unakosa support ambaye mimi ninahitaji nifike sehemu.
Okay. Nataka nimuulize sasa Bebe Bebe hapa. Azungumze kitu mbele yako bwana. Ngoja nikae na huku kabisa muangaliane kwenye macho. Hebu zungumza kitu mbele yake.
Mimi ambacho ninapenda kumshauri bebi wangu akaze katika mziki, apambane, ajitume, mafanikio yapo endapo atajituma.
Wewe unatoa support gani?
Naendelea kumsupport bebi wangu.
Akienda kwenye show akirudi asubuhi sio mbaya.
Sio mbaya.
Kabisa.
Anatafuta.
Akikumbatiwa stejini. Umesikia hiyo? Akikumbatiwa stejini itakuwaje?
Ni sawa tu, ni moja ya kazi. Nitamsupport, nitakubali kila kitu kwa sababu nimeamua kuwa naye, najua changamoto Zewei anavyotafuta, anavyojituma, kwa sababu mimi ndo namjua Fani vizuri, haina shida.
Hivi haijawahi kutokea ukakutana na changamoto za mtu wako, yani najua hujaanza na huyu wengine, yani akakwambia bwana mimi muziki sitaki sasa hivi usifanye?
Hizo changamoto zipo before, lakini watu hawakuamini, sio mimi tu, asilimia wanamuziki wengi tunakosa mapenzi ya dhati kutokana na hizo changamoto. Yaani mtu akuamini kwamba anafikiri kwamba unapofanya muziki kutokana na watu wanavyokukubali kwamba anaamini kwamba utamchiti. Ila anachokiamini kila mtu ana moyo. Yeah.
Sasa nakuja kumalizana na wewe. Naomba ni oya mwanangu, njoo mwanangu, nina swali fulani nimepata na wewe kwako sasa. Sogea hapa. Nimepata swali fulani hivi kwako. Ili swali inabidi nikuulize bwana. Unajua hapa sio kwamba tunapiga story, ni kijiweni hapa. Kwenye simu yako una ex girlfriend wako?
Yeah, mimi ninao.
Umemsema?
Yeah.
Unao wangapi?
Wengi sana. Yaani wengi sana kwa sababu mimi
Yule ex ambaye mliachana kwa shiti nini? Bado umeisema?
Yaani zote ninazo kwa sababu kwenye maisha bwana haya, yaani kwamba hatakiwi chuki kwa sababu mwisho wa siku utakosa huku kwa sababu naambiwa simba akikosa anakula hata majani.
Obamba jinoma chana miaisho. Kwa hiyo kwani mimi binafsi sina uhakika. Hivi inawezekana nikasave namba ya ex? Unaweza ukawa na namba ya ex wako?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Umesave ya nini?
Siwezi.
Umesave ya nini? Au hauna?
Au hapana, sina ex.
Hauna ex boyfriend? Hujawahi kuwa naye?
Ndio.
Wewe umeanza na mmoja.
Nimeanza na Fani tu.
Tuwe serious kidogo.
Serious.
Wewe? Wewe una ex boyfriend wako?
Sina.
Wewe si una mpenzi wewe?
Ndio ninayo.
Umeanza na huyo huyo? Tokea umeanza kujua mambo ya mapenzi?
Sio huyo huyo wapo, ila siwezi.
Sasa hao ambao wapo unao kwenye simu mwasema?
Amna, sijawasave kwa sababu nishafuta. Mpenzi wangu mtata sana.
Ni mtata. Ngumi mkononi. Hatari. Ndio maana kumbe unanenepa. Sasa mwambie aache kukugonga.
Hapana, kaamua basi mimi nitafanya hivyo.
Wewe ndani bondia sana. Pole sana.
Asante.
Pole sana. Sasa mwanangu, Unayo ex girlfriend wako?
Siwezi kuwa naye sababu mke wangu nampenda sana.
Twende sawa.
Kweli?
Tukague simu. Kama hujaandika ex.
Yeah. Hapana, siwezi kuwa naye.
Sawa sawa. Kwenye muziki malengo yako yakoje? Tunaendaje?
Malengo yangu ni kufika mbali zaidi, sababu najua kwamba nafahamu na uweredi wa kitu fulani sasa ni muziki kwamba napambania, yani napambana bro, hauwezi amini kwamba napambana sana ili nifike. Yeah.
Mpango wa video labda nimeona hiyo Mageto ina audio. Umetoa video moja iko YouTube lakini naona Mageto si ndio? Ina audio. Video ikoje? Inakuja saa ngapi? Lini?
Video ndo tulikuwa nafanya mpango na director wangu Chiju kwamba tufanye video hiyo ngoma.
Budget inakuwa shilingi?
Budget ni hela nyingi kidogo, kwa hiyo hatuwezi kuzungumza.
Hebu acha kutaja hela nyingi. Unajua Tanzania nataka wakusaidie, wewe unasema hela nyingi unawatisha.
Siwatishi, ni hela nyingi kutokana na siwezi kuzungumza hela nyingi kwamba yani hela nyingi kwangu mimi.
Okay.
Yeah, yani
Kama bei gani yani piga huwa garagaza tumejipanga nini yani oya tunamchangia mwanetu tunampeleka town. Shilingi ngapi tunapata?
yeah, ikipatikana 400,000 500,000 sio mbaya.
4 5.
Yeah, video simple tu.
Kidogo inatoka kioo kabisa.
Yeah.
HD.
Yeah.
Sasa bwana, nafikiri mtakuwa mmesikiliza watu wangu wa Jambo Tanzania Media. Ni moja kati ya vijana ambao wako mtaani wanataka wajiajiri kupitia mambo ya kuimba na vitu kama hivyo. Ndio maana tunaambia saizi fursa ziko nyingi sana. Kama umekaa umebweteka, kuna fursa kibao sana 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 sana. Na ndio maana jamaa anataka one day yani awe mtu mkubwa sana. Ni msanii gani unavutiwa naye ukimtizama?
Mimi wasanii ambao wananivutia ni wengi. Yaani nikizungumzia
Mimi namtaka mmoja.
yaani siwezi kumtaja sababu gani? Yaani sababu kila anafanya kazi mzuri mimi nampenda. Yeah.
Kila anayefanya kazi nzuri namkubali. Wewe favorite wako ni nani? Favorite sifa ya Kiingereza nacho bwana.
Mi yoyote anayefanya mziki mzuri, ila especially Funny ndo mtu ambaye anani-inspire sana katika mziki.
Safi sana, safi sana. Umejibu kikubwa sana. Oya mwanangu. Mshauri chochote mwanao.
Mimi jamaa bwana, bwana apambane sana kwa sababu changamoto ni nyingi. Lakini akisema akate tamaa atafeli. Inabidi apambane. Yaani sehemu ambayo kuna ugumu ndo kwenye njia hapo hapo.
Hiyo nimeelewa hiyo. Sehemu ambayo ina ugumu ndo kuna njia. Mwanangu ulishai kutana nayo hii?
Yeah, nyingi hata unapoenda kurekodi unakutana na changamoto nyingi yani. Yeah, yani changamoto ni nyingi bro. Yani mpaka unasema da so poa yani. Hata Mageto wenyewe changamoto ambayo tumerekodi mpaka production imeisha ni kazi ngumu sana mpaka kufikia hapo.
Noma na nusu bwana, vitu viko mtaani. Huku ndio sehemu ambayo unapata kitu unique, classic, fresh kabisa na mambo yanakuwa fresh. Nafikiri utakuwa umemsikiliza vizuri story zake, lakini pia tumeburudika kidogo, tumesikia future na malengo yake ya baadaye, tumeyasikia vizuri, gang yake umeisikia fresh kabisa. Bwana, shout out kwa mwanetu bwana Rasta hapa, mzee wa Madrid nini. Ukishuka hapa wanapanaitwa wapi?
Hapa ni Tegeta Namanga.
Namanga. Ukishuka
Hapa kazi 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 dreadlocks. Kazi kazi dreadlocks mnyama Lama Blazer.
Hatari sana mzee.
Safi sana, karibuni sana.
Sema umefanana na Kibudenga wewe. Kibu Dennis.
Ah, sana.
Umefanana.
Ah, sio kiivo.
Kwa hiyo mwanangu, mtu akija hapa unampiga Madrid manini fresh.
Ona kinyama mwanangu.
Nakubali.
Safi mwanangu. Karibuni sana wazee, karibuni sana tena tena na tena na tena na tena.
Shukrani sana kwa ya time. Tisha sana. Baridi sana mzee. Bwana, hapa kazi kazi mzee wa Dead Rocks fresh kabisa na mwanetu tumemalizana naye Kinyamwezi. Shout out kwa wanangu wote ambao wametizama, lakini shout out kwa gang wanetu na washikaji wengine. Shout out kwa ndugu yangu bwana director Indostani Mbadi. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizo. Hii ni Jambo Tanzania Media. Kila platform yoyote ambayo unajua sisi tunapatikana, of course andika Jambo Tanzania Media. Unaweza ukanifuata mimi binafsi official at J Waladha Presenter, mwanangu Indostan HD hapo YouTube na Instagram tunapatikana kero safi kabisa. Au vipi bwana eh? Sisi tumemalizana na wewe bwana leo. Hatulali. Tunakesha kama bundi. Popo kumbe.